Wa DSS TV nimekutana na mwanafunzi wa udereva ambaye amefundishwa kwa muda mchache uliopita. Atatueleza kwamba ni mambo gani amejifunza na amejifunza nini mpaka sasa stage aliyofikia kwa dakika 5 tu alivyojifunza udereva.
Asante, naitwa Rabia Mwamoka. Nilikuwa nina kiu sana ya kujua kuendesha gari. Nashukuru Mungu siku ya leo kama bahati nimekutana na mwalimu mzuri Sadiki Sanga, mkurugenzi wa DSS Media, lakini pia mwalimu mzuri wa udereva. Nimejua namna ya kuendesha gari ndani ya dakika 5. Ninaweza kupanda milima, ninaweza kurudi nyuma, ninaweza kufanya kila kitu kinachohusu gari na ninajua vifaa vyote vinavyotumika ndani ya gari. Nashukuru.
Asante. Ni jambo gani la kwanza kufikiria anapokuambia sasa tunaanza kuendesha gari, unaanza kujifunza kuendesha gari?
Mwanzoni nilikuwa naogopa na nikawa nafikiria hivi kweli nitaweza, kana nionyesha njia namna ya kupita, nikaa natafakari, yani nilikuwa naogopa kama kweli nitaweza, lakini alinipa ujasiri kwa kuwa alikuwa tayari ameshanielekeza namna ya kufanya kinapotokea kitu fulani, kwa ikanipa confidence. Nilivyojiona nimeenda hatua moja, nilitamani kwenda zaidi.
Asante. Una neno gani kwa wadada kama wewe, watoto wa kike ambao wenyewe huwa wanaogopa sana kudrive?
Neno la kusema kwa wadada wenzangu ni kwamba tujifunze kudrive. Kudrive sio kazi ya wakaka tu, kuna wengine wanasubiria tu kuendeshwa. It's not good. Wajifunze kuendesha gari, ni vizuri, ni raha. Kwa nawashauri na nawasisitiza wajifunze.
Asante.
Eh?
Amechoka.
Sijachoka lakini.
Unajisikiaje? Eh?